Yes, bana, ni tunaangazia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Purple Nation Mbeya City. Hawa vijana ambao walifanikiwa kupata sare ya pasipo kufungana kwenye mchezo wa raundi ya kwanza, ama unaweza ukasema kwenye duru ya kwanza NBC Premier League. Hii leo wanakutana Young Africans kwenye dimba la KMC Complex kwa mara nyingine tena. Wananchi wanahitaji kupata alama tatu muhimu ili ziongezeke kwenye kapu lao la kuwania kupigania ubingwa wa NBC kwa msimu wa 2025 2026. Kumbuka Mbeya City walifanikiwa kuwanyima raha wananchi wakati walipokutana pale Sokoine Mbeya. Sasa basi, hiki ni kikosi chini ya kocha Pedro Gonçalves kuelekea kwenye mchezo wa Mbeya City. Tunafahamu kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans walikuwa majeruhi akiwemo Djigui Diarra, Prince Dube na wengine wao kina Aurelio Depu. Wengine tayari wamesharejea kwenye kikosi. Djigui Diarra amemaliza adhabu yake baada ya kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu TFF na sasa amemaliza na amerejea kwenye kikosi. Kwanza nianze nikupitishe kwenye lineup yenyewe. Mlinda mlango ni Djigui Diarra, upande wa kulia yupo Israel Patrick Mwenda, kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Katikati tunamuona Ibrahim Abdullah Bacca akicheza na Bakari Nondo Mwamnyeto. Tunafahamu Dickson Job msimu ameumaliza yeye baada ya kupata majeruhi. Katikati pale ameondoka na Duke Oga Abuya pamoja na Mohamed Damaro Camara. Juu yao anacheza Allan Okello, Prince Dube ambaye naye ametokea kwenye injury. Pembeni kushoto yupo Pacome Zouzoua El Professor na kulia yupo Maxi Mpia Nzengeli. Hao ni wachezaji 11 ambao wanakwenda kudiri na wanakoma kumwanya Green Purple Nation. Hawa ni vijana wa Mbeya City. Sasa kwenye mfumo tunafahamu Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakitumia zaidi mfumo wa 4-2-3-1 ambapo utakuta kuna walinzi wanne wamejipanga nyuma, maana yake mafullback kushoto na kulia, katikati wanakaa namba 4 na namba 5, Ibra Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto. Juu yao mwalimu amekuwa na tabia kucheza na double pivot, maana yake anacheza zaidi na Duke Oga Abuya, Mohamed Damaro wakiwa wanasaidizana. Anayekuwa chini zaidi mara nyingi unakuta ni Duke Oga, ni Damaro ambaye anamruhusu zaidi Duke Oga Abuya kupanda juu na kwenda kuongeza idadi kubwa katika eneo la kushambulia na kuswitch kutoka kwenye 4-2-3-1 na kwenda kwenye 4-5-1. Maana yake hawa wakipanda juu wanakuja kuunganika na kina Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua. Wakati huo Dube utamkuta yuko juu zaidi. Sasa basi, Young Africans kwa mfano leo wakiwa wanashambulia wanahitaji kuwa na idadi kubwa katika eneo la mpinzani ambaye atakuwa anacheza kwenye mfumo wa kujilinda zaidi. Mbeya City wanaingia wakiwa wanajilinda zaidi, maana yake hawahitaji kutengeneza space za kutosha kwa Young Africans kuweza kupita. Tukimweka Dube katika position ya namba 9, maana yake atakuwa anacheza katikati ya mlinzi namba 5 na namba 4 wa Mbeya City. Maana yake hiyo sasa ataruhusu zaidi mwanya wa Pacome Zouzoua kuingia ndani, Maxi Mpia Nzengeli kuingia ndani na kutafuta space ambayo Allan Okello atakuwa anacheza nyuma kidogo ya mwana wa mfalme Prince Dube. Wakati huo Damaro Camara akisimama katikati ya uwanja and then unakuta sasa anasogea zaidi Duke Oga Abuya kwenda kuongeza idadi kubwa ya wachezaji ambao watakuwa na attack zaidi kwenye eneo la Mbeya City. Wakati huo tunafahamu Young Africans wakiwa wanajilinda wanakuwa wanalinda na wachezaji watatu mpaka wanne. Maana yake sasa Israel Patrick Mwenda anasogea juu kuvuka mstari wa katikati na Mohamed Hussein Zimbwe Junior anasogea juu kucheza nafasi ambayo Pacome Zouzoua alikuwa anaicheza. Akiingia ndani Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli anatoa mwanya kwa hao fullbacks wa Young Africans kupita katika flanks. Wakisha fika hapo mpaka hapo, unaona Young Africans katika eneo la hatari wanakuwa na wachezaji 1, 2, 3, 4, 5. Maana yake wametengeneza overload katika final third ya mpinzani. Wakati huo wao hawa Mbeya City wakiwa wanajilinda na walinzi wanne mpaka watano, katikati watakuwa na viungo watatu, kwa maana kwamba sasa Allan Okello anaenda kucheza karibu zaidi na namba 6 ambaye itabidi namba 4 na namba 5 wawe na kazi ya kuwamaka kina Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli ambao watakuwa wanatokea pembeni na kucut in. Kwa maana hiyo Mbeya City watakuwa wametega zaidi kwenye mashambulio ya counter attack. Kwenye counter attack Young Africans hapa tayari wana namba 4 na namba 5 wao ambao katika rest defense unamuona yupe Duke Oga Abuya, yuko Mohamed Damaro akiwa anasaidizana na wao. Maana yake Ambokile akija kushambulia atakabwa na wachezaji wangapi? Anakabwa na wachezaji wawili. Anaweza akaenda kufanya covering Nondo, Bakari Nondo na Ibra Bacca akabaki kama mchezaji ambaye atakwenda kuziba pengo iwapo atakuwa amempita huyu. Lakini kumbuka wakati huo huo hawa akina Duke Oga Abuya na Mohamed Damaro wanakuwa wanashuka chini zaidi kama ni kwenye shambulizi la counter attack ambalo litawaruhusu zaidi wapinzani Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Iza Patrick Mwenda kuweza kurudi nyuma taratibu taratibu na kurejea kwenye mfumo wao ule ule wa kiulinzi wa 4-2-3-1. Na katika eneo ambalo sasa Young Africans watatengeneza hatari zaidi, tunajua Pacome Zouzoua kiufundi skills ni mchezaji mzuri zaidi. Allan Okello na Maxi Mpia Nzengeli, hawa watakuwa wanawazunguka hawa wachezaji hasa katika viungo wa Mbeya City ambao hawatahitaji kuwapa room zaidi, na ndio maana tukasema kwenye flanks watatembea zaidi hawa mafullback wa Young Africans, Mohamed Hussein na Iza Patrick Mwenda, kwa wale ambao watakuwa wanacheza katika eneo la katikati. Sasa let's say mpira uko hapa, anao Mohamed Damaro au Duke Oga Abuya, manake katika option nzuri iliyoko hapa it's either anampa mpira Pacome Zouzoua ambaye atakuwa kwenye space hapa. Pacome Zouzoua ni lazima ataangalia nani wa kumpa mpira katika hiyo engo, aidha aswitch kumtafuta aliko Dube katikati ya walinzi ili Dube aweze kufanya setup kwa kina Allan Okello ama kuiweka pembeni ambako atakuwa Maxi Mpia Nzengeli. Wakati huo wanaweza wakapita kina Iza Patrick Mwenda sasa, maana tayari wakiwa hapa na maana hao walinzi lazima watatengeneza kama kivuli katika eneo lao, maana yake watakuwa wanajivuta karibu zaidi, kucheza kwa karibu karibu zaidi, kuto kuwaruhusu zaidi na kuacha mianya katika hizi flanks ambazo zitaruhusu aidha kwa hawa wachezaji kupiga V-pass, Iza Patrick Mwenda kupiga V-pass kwa kina Maxi Mpia Nzengeli na wao kuweza kupitisha mipira katikati, aidha kupiga cross ambazo zitakuwa ni za moja kwa moja. Kwa maana hiyo sasa unakuja kuona ni kwa namna gani Young Africans wanaweza wakanufaika na huu muundo wa 4-2-3-1, walinzi wanne, viungo wawili na washambuliaji watatu. Kuna wakati watakuwa wana switch, wanakuwa kwenye muundo wa wachezaji zaidi ya 10, wachezaji watano kwa mmoja wakiwa wanamwacha Prince Dube. Lakini kumbuka kitu ambacho Mbeya City wamekifanyia kazi zaidi ni kwenye mashambulizi ya counter attack, na hata kwenye mchezo ambao uliisha walikosa matokeo kwa sababu hawakucheza, hawakutumia nafasi ambazo walizipata kwenye counter attack. Maana yake ni nini? Young Africans, Pacome Zouzoua, Mdathi, Mohamed Hussein, Maxi Mpia Nzengeli, Iza Patrick Mwenda wakiwa wamesogea juu zaidi, wanatengeneza midfield battle katika eneo la katikati. Hapa watakuwa wamewaacha walinzi wawili, akiongezeka winga wa Mbeya City, akaongezeka na winga wa Mbeya City, maana yake hapa Ibra Mbokila anakuwa anacheza katikati. Tayari wameshatengeneza idadi kubwa wachezaji ambao kuwabato na walinzi wawili ambao hawa wawili wa Young Africans viungo wa katikati watakuwa na kazi ya kuja kulinda sasa, kufanya coverage. Maana yake pia wanaweza wakanufaika kwa sababu mashambulizi ya counter attack yanahitaji wachezaji ambao wana speed, yanahitaji wachezaji ambao wanaweza kutumia nafasi kwa ufasaha zaidi. So kwangu mimi nidhamu ni muhimu zaidi kwa upande wa Young Africans kuhakikisha kwamba wanaacha rest defense nzuri, lakini pia wanatengeneza overload ya wachezaji ambao watakuwa wanacheza katika attacking final third ya Mbeya City, kitu ambacho Mbeya City kocha ambaye amezungumza kuelekea kwenye mchezo Mecky Maxime kana kwamba anajua Young Africans wana wachezaji bora, atahitaji kutengeneza idadi nzuri zaidi katika eneo la mwisho ambalo litakuwa linajilinda zaidi, kana kwamba nidhamu itamlipa zaidi Mbeya City kama atawaheshimu Dar es Salaam Young Africans. So nini maoni yako? Tuandikie chini ya comment section. Asante.